Naam, mtazamaji wa Dollars TV, tuko hapa kuhakikisha tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo zinajiri duniani kote. Kuelekea msimu mpya wa 2023 2024, Simba Sports Club wanatarajia kufanya mabadiliko makubwa kuepukana na aibu ya msimu 2022 2023 baada ya kukosa mataji yote. Simba Sports Club msimu wa 2022 2023 hawajachukua taji aina lolote, si ligi kuu, si ngao ya jamii, si Azam Sports Federation Cup, si Mapinduzi Cup. Hakuna taji lolote ambalo Simba wamelichukua mpaka sasa. Kuelekea msimu mpya 2023 2024, Simba wanatarajia kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao. Moja kati ya maboresho ambayo wanatarajia kufanya ni kufanya sajili za maana. Baadhi ya wanyota ambao bado wanakipiga pale klabu ya Simba Sports Club wanatarajiwa kuachwa na klabu hii, na klabu inatarajia kuwa na wachezaji wapya ambao wanaweza wakawasaidia kufikia malengo yao. Moja kati ya wachezaji ambao wanatarajiwa kuachwa ni Ismail Sawadogo, kwa kuwa karibu nusu msimu ameshindwa kuperform vizuri. Dollars TV tulifanikiwa kupiga stori na daktari by professional, huyu anaitwa Dr. Muhammad Hamisi. Ni shabiki kindakindaki wa Simba, pia mjasiriamali. Alifunguka kuhusiana na tetesi za usajili na baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club kupewa barua ya kuachana na Simba Sports Club kwa msimu 2023 2024. Msikilize hapa Dr. Mohamed Hamisi akizungumza na Dollars.
Lakini pia tunafahamu hata wafanyakazi wa serikali au sekta private kuna kitu kinaitwa kustaafu. Lazima ufike sehemu wapishe wenzako waendeleze pale ambako wewe maarifa yako yameishia. Unaweza kutumika sehemu moja kwa miaka mingi, weledi wako na maarifa ukaishia pale. Kwa hiyo unatakiwa move on ili umuite mwingine damu changa ije ambayo ina energy enough, ina skills na weledi wa kutosha kushinda wewe, naye ataweza kuwekeza mchango wake pale na ile taasisi ikasonga mbele. Ndicho ambacho tunakihitaji. Wachezaji ambao ni unproductive ndani ya kosa Simba wanatakiwa wapewe mkono kwa heri, na very good enough mpaka dakika hii kwa za ndani nakupa ni exclusive kabisa, sija kutoa kwenye media yoyote ile. Kuna wachezaji wanne mpaka jana wamepewa barua zao za kuachana rasmi na Simba, akiwepo kama Gadiel Michael Mbaga, Nelson Okwa, Hemedi Ismail Sawadogo pamoja na Augustine Okrah. Hao tayari wameshapewa barua zao official, japo klabu haijawa announced. Hizi nakupa za ndani ya kapeti, unanielewa? Hao wamepewa barua rasmi za kuachana na klabu ya Simba kwa msimu ujao, hatakuwa nao.